Kitamfanya mtu aweze kulipia na kuweza kuambatana pamoja na timu ya taifa kwenda kule Cape Verde. Lakini pia jambo jingine ni utaratibu wa kambi pamoja na kikosi. Hili walimu watakuja kuzungumza kuhusiana na jambo hilo, na litazingatia tarehe ya kuondoka, litazingatia tarehe ya mchezo, lakini pia vile vile litazingatia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na mchezo huo. Kwa hivyo tarehe ya kambi, kikosi, vitu vyote hivyo watakuja watashare walimu kwa sababu ni kipande chao. Lakini jambo lingine tunawaomba Watanzania sasa, kusema kweli waendelee kuisupport timu yetu ya taifa, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu kwamba hii ni timu ya taifa na inaposhinda manake ni kwamba ni taifa ndio ambalo limeshinda. Kwa hivyo kwa umoja wetu basi tuendelee kutoa support kwa timu hii kama ambavyo tumekuwa tunafanya siku zote, lakini sasa tuendelee zaidi kutoa support kwa timu yetu. Kusema kweli kwa kundi jinsi ambavyo limekaa, sisi tunasema kwamba Cameroon inawezekana, na tunasema kwamba ni zamu yetu, na ndio maana kwamba tuna hashtag ambayo tutakuwa tunaitumia katika wakati wote huu ambayo inasema kwamba AfCon Cameroon 2019 zamu yetu. Manake ni kwamba zamu hii si kwa maana ya TFF peke yake au pamoja na Serengeti pamoja na serikali, isipokuwa ni sisi sote. Hii ni zamu yetu Tanzania. Manake ni kwamba kuanzia kwenye vyombo vya habari, waandishi wa habari, wadau mbalimbali, makampuni mbalimbali, hii ni zamu yetu Tanzania. Kwa hiyo manake ni kwamba tunapokuwa kitu kimoja, tunapoweka nguvu kwenye timu yetu ya taifa, basi Kameruni tunakwenda. Na tunapokwenda Cameroon, manake sio tu sifa kwa maana ya Tanzania, lakini pia tukumbuke kwamba kuna vijana wetu hao ambao wanapokwenda kwenye fainali kama hizi, manake ni kwamba kunakuwa kuna vitu vingi, faida zinakuwa nyingi zaidi, wanaonekana zaidi. Kwa hiyo manake ni kwamba pia inatupa nafasi kama Tanzania kuweza kusogea zaidi. Kwa hivyo ni rai yetu pia kwa vyombo vya habari tushirikiane pamoja katika safari hii ya kuelekea Cameroon ambayo sasa ni zamu yetu. Utaona kwamba kwenye msimamo wa kundi letu la L, Uganda ndio anaongoza akiwa na pointi 4, lakini ukiangalia wanaofuatia ni Lesotho pamoja na sisi Tanzania, kwa maana wote tuna pointi 2 2 na anayetufuatia nyuma na pointi 1 ambaye ni Lesotho. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo pointi zimekaa, maana ni kwamba hii ni dhahiri kabisa ni zamu yetu na inawezekana kabisa kwenda pale Cameroon katika fainali hizi za Afrika hapo mwakani 2019. Na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo inakabiliwa na mchezo wa kuitafuta tiketi ya kucheza fainali za Afrika 2019, fainali ambazo zitafanyika pale nchini Cameroon. Tayari tarehe za michezo zimekwisha pangwa, kwa maana kwamba wenzetu Cape Verde ambao ndio tunacheza nao kwenye michezo ambayo inafuata, wamekwisha confirm tarehe ya mchezo wa kwanza ambao ni tarehe 13 ya mwezi ambao unafuata. Lakini pia vile vile kwa mechi ya marudiano, sisi tayari tumesha confirm pia kwamba tutacheza katika tarehe 16 ya mwezi ujao, kwa maana ya mwezi Oktoba. Na kutokana na ukaribu wa mchezo wenyewe, tunafanya utaratibu wa usafiri ambao utatuwezesha baada ya mchezo ule tuweze kurudi kuweza kuwahi tarehe hiyo ya mchezo wa marudiano, mchezo ambao utafanyika Uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Lakini pia vile vile mbali na utaratibu huo kwa timu, tunaangalia namna ambavyo mashabiki wa Tanzania wanavyoweza pia kufika pale Cape Verde kwa kuchangia gharama kidogo tu, ambalo hilo litakapokamilika basi tutakuja tutazungumza kwamba ni namna gani ambavyo jambo hilo linawezekana. Utaratibu wa kambi pamoja na kikosi, utaratibu huo walimu watakuja kuzungumza, lakini utaratibu ambao utazingatia umuhimu wa mchezo, utazingatia tarehe ya kuondoka pamoja na mchezo, pamoja na tarehe ya mchezo kwa maana wa kwanza pamoja na marudiano. Lakini pia vile vile kingine ni kwa Watanzania kuendelea kuiunga mkono timu yetu ya taifa Tanzania kama ambavyo wamekuwa wakifanya mara zote, lakini wakati huu tunaomba wazidi zaidi kutia hamasa kwa kikosi chetu. Kama ambavyo mnafahamu kwamba tunayo safari ya kuelekea pale Cameroon na hili linawezekana kama ambavyo tuna hashtag ambayo tumekuja nayo ambayo inazungumzia kuhusiana na safari hiyo ikifahamika kama AfCon Cameroon 2019, zamu yetu. Zamu yetu kwa maana kwamba ukiangalia namna ambavyo kundi limekaa, Ni dhahiri kabisa kwamba sasa ni zamu yetu Tanzania kuweza kufuzu kucheza Afcon mwakani 2019. Uganda wanaongoza na pointi 4, wanafuatia Cape Verde pamoja na sisi Tanzania wote tukiwa tuna pointi 2-2, na Lesotho yeye ana pointi 1 akiwa ndio anaburuza mkia katika kundi letu la L. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo kundi hili limekaa, manake ni kwamba mechi zote ambazo zimesalia kwetu ni muhimu, manake tukiwa kitu kimoja tunaweza tukafanya jambo ambalo litaifanya timu yetu ya Tanzania iweze kufuzu kwenda pale Cameroon kwenye fainali hizi za mwakani 2019. Si TFF peke yake au na Serengeti pamoja na serikali, bali ni kwa wadau wetu wote, na ndio maana pia tunawaomba pia hata vyombo vya habari, waandishi wa habari, mashabiki mbalimbali, makampuni, tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba timu yetu hii inaweza kwenda pale Cameroon katika fainali hizi za Afrika hapo mwakani 2019.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.